Unaangalia Al Kheri Online TV.
Nianze kwa kusema hivi, ama shughuli ya mwaka huu wallahi imepambika sana, hata sikutegemea. Nikitizama mimbari yetu hii au kinara chetu kinashindia mwaka jana, lakini pia hata vyombo leo vimetulia. Lakini pia nimpongeze Ustadh Rauf pamoja na nyinyi kwa husni istiqbal, kwa mapokezi yenu ya hali ya juu sana. Dar es Salaam kule tunapata mialiko mingi, tunakaribishwa kama wageni, lakini mambo kama haya hatujaona. Ukweli ni hivyo. Mambo kama haya mara ya mwisho ni miaka kama 20 iliyopita katika nchi ya Kongo, ndio niliona mambo kwa ndugu zetu wa Pakistani kama haya au zaidi ya haya. Kwa hiyo ustadhi binafsi amenigusa sana. Cha kusema watu wa Kwerushega, ama huu ni upendo mkubwa. Mnajua kugusa nyoyo za watu. Mpaka nilivyoingia hapa nikasema nikishindwa hilo, nafikiri mwakani tutakuja au kwenye hadhara zilizokuwepo usoni, nikiwa sijafanya kitu mpaka mtu akajihisi kwamba tumefanyiwa, basi nitakuja na watu kama hawa karibia 10 ambao wanaweza kuamshaamsha hisia zetu. Lakini kwa sababu mimi ni mtu wa matibabu ya kila sampuli na kuna watu wanakufa kwa kukosa pesa za dawa, basi kama sijafanya kitu kwa mambo matamu nitatoka nayo Marekani, basi nitakuja na dawa pale, nitawatibia watu wote free of charge, na hilo naweza hilo inshallah. Ili zamuni lilochezwa na watoto hapa lilinipa hisia kubwa. Unajua, mara nyingine moyo ukisisimka yanatoka machozi ya furaha. Wallahi nilijizuilia nikashindwa kuwatizama wale watoto, nikawa nadondokwa na machozi mpaka nikasema mimi nina tabia moja, yani mtu akinikuna kuna hivi basi nawashwa na kutoatoa pesa tu. Nikasema insha Allah nitawapa watoto wanunuliwe juisi japo 50,000, lakini ustadhi akisema haijatosha nitaongeza tena. Mpaka sasa wamevuruga mada yangu nilokuja nayo. Nimekuja na mada ya ihsan kwa sababu leo ni siku ya Idi. Mtu akikufanyia ihsan, na hata Allah kutufanyia ihsani kutuletea siku kama hizi. Hii ndio ilikuwa mada, nimeipika vizuri kweli kweli. Lakini sasa kwa sababu Ustadhi Raufu naye baada ya kutunza wale watoto, naye nitamtunza pia vile vile, kwa sababu ameweza kulea watoto wenyewe watoto wa kike, mpaka tunafurahi kwa ujumla. Kwa hiyo alivyowagusa wanawake, nataka mnipe masikio kidogo tu nizungumzie hao wanawake basi. Mada yetu taiweka akiba mwakani, tazungumzia ihsani inshallah. Kina mama mpo? Anisikilizeni sasa. Na kina baba mpo? Kilichonisababisha nilie, kwanza kabisa Ni yale mambo aliyoyatenda watoto wa kike, kughani kwa sauti nzuri na hijabu zao na maneno mazuri ambayo hayalingani na umri wao. Kumbe wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Wakipatikana wanaume wa kisawasawa, watapatikana wanawake wa kisawasawa. Sasa kilichosababisha nilie zaidi ni vile jamii ilivyomtweza na kumdhulumu mtoto wa kike. Mwanamke ana dhamana kubwa kuliko mwanaume, kwa sababu mwanamke ni mama wa dunia nzima. Mwanamke amejizaa mwenyewe, kisha akazaa wanawake, kisha akazaa na wanaume. Yaani ukiwaona wanawake wote duniani, hawa wote wanatokamana na mwanamke. Na ukiona wanaume wote duniani, wote hawa wametokamana na mwanamke. Wala hautokuja kusikia kuna mwanamume ana mimba. Hutokuja kusikia kuna mwanaume anafanyiwa upasuaji, anakwenda leba kujifungua. Haya yote haya ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mama wa dunia nzima. Lakini leo dunia tunaokwenda nayo, dunia nzima yote hii imezungukwa na machozi ya mwanamke. Wanawake wengi ukiwatizama wamejaa vilio kuliko vicheko, wanawake wengi sana. Na ukitizama leo katika mtu ambaye analia kwa muda mrefu duniani ni mwanamke. Mwanamke analia kuanzia Januari mpaka Januari. Mwanamke analia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Ni nani anayemdondosha machozi mwanamke? Usiwe miongoni mwa watu wanaomtoa machozi mwanamke. Machozi haya, machozi ni dhamana ya Allah. Mwenyezi Mungu ananunua machozi, machozi ni kwa ajili yake. Na Mwenyezi Mungu anahesabu idadi ya machozi yanayotoka kwa mwanamke. Mwenyezi Mungu anataka kuona machozi yanayomhusu yeye. Kwa hiyo machozi yako ya aina tatu. Machozi yako ya aina ngapi? Aina tatu. Machozi ya mwanzo ni yale ambayo ya furaha. Moyo ukifarijiwa, moyo ukiguswa na furaha, mara nyingine yanatoka machozi. Watoto wamenigusa katika moyo, nimetokwa na machozi. Mke wako ukimgusa moyo wake akatokwa na dam'i minad-dumu, na matone ya machozi, kila chozi moja la mke wako linashuka na matirioni ya baraka kutoka mbinguni. We kaka, we baba, lazima ufanikiwe. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wanafanya mambo wasioyamudu, ni machozi ya furaha ya wake zao. Yaani ukitaka ufanikiwe, mtendee wema sana mwanamke. Watu hawajamjua mwanamke. Ndio maana mapema Mwenyezi Mungu akasema waashiruhunna bilma'ruf, kama mnataka ishini nao kwa wema. Ukimbubusha tu machozi ya furaha, utakuta wewe unamiliki mashamba, utakuta wewe unakuwa una vipando. Yani machozi yana siri kubwa sana. Machozi ya pili ni machozi ya huzuni. Moyo ukiumizwa, moyo ukijeruhiwa, moyo ukisononeshwa, unasababisha macho yakatoa machozi. Na bali wanawake wengi walivyo wanalia machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Mke wako ukimuumiza akadondosha tone la chozi, hili linaluka linashuka na material ya laana Ndio maana unakuta wanaume wengi wanakwenda kulia na kushoto hata hawafanikiwi. Ni laana za machozi ya wanawake zinawasindikiza hizo. Unamkuta mwanaume anasafa, ana mzigo wa madeni mwanaume. Unamkuta anaumwa na maradhi, anaingia hospitalini, anamaliza pesa na hayaonekani maradhi, anaumwa kitu gani mwanamume. Unakuta hana raha, hana amani, kumbe kuna machozi yanamfuata. Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu zamani alibakwa mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake walibakwa walivyokuwa watoto wachanga. Kuna baadhi ya wanawake wamefanyiwa ubakaji wakiwa wasichana wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wamebakwa wakiwa watu wazima. Yote haya wanafanya wanaume. Kwa hiyo utamkuta huyu mwanamke kila anapopita akiona mkusanyiko wa watu, akiwaona wanaume, anamwaga machozi, anawaza ubakaji mwanamke. Lakini utamkuta mwanamke akipita pahala, akisikia nyimbo za misiba zinaimbwa, anakumbuka matatizo ya ubakaji, unakuta anadondosha machozi mwanamke. Lakini kuna baadhi ya wanawake ameahidiwa na mwanaume, nitakuoa, nitakupenda, akamshawishi, akamchafua, akamharibia usichana wake, akambebesha na mimba, kisha akamterekeza, akamkimbia. Binti kapigwa peke yake, kafukuzwa shuleni peke yake, kafukuzwa nyumbani peke yake. Huyu mwanamke analia huyu. Unamkuta mwanamke anakwenda kliniki peke yake na mimba, akitizama tumbo lake mwanamke anatoa machozi mwanamke. Mpaka unamkuta mwanamke leo anaingia leba kujifungua peke yake, anatokwa na machozi, mpaka anazaa kitoto, analea mtoto peke yake mwanamke. Unamkuta mwanamke analia, na wengi wamezalishwa wanahangaika maskini, wametupwa na wanaume hao wanawake. Ni nani anayemtoa machozi mwanamke? Wako baadhi ya wanawake ni wajane katika familia zetu hapa, kafiwa na mumewe, familia inamfukuza, amejenga na mumewe nyumba yake mwanamke. Anaenda mahakamani, hakimu anahongwa. Unamkuta mwanamke anahangaika na watoto, anafukuzwa ndani ya nyumba. Kuna wanawake hapa wana kesi za mirathi, wanatembea wamekuwa single mothers, analia watoto, analea watoto bila ya baba. Yote haya ni machozi, yani dunia kila kona imezungukwa na machozi ya mwanamke. Wanalia sana wanawake hawa. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wametelekezwa na waume zao, wapo ndani ya ndoa. Katelekeza familia mwanaume, anaishi Dar es Salaam huko, pata tabu peke yake. Miongoni mwa machozi wanawake wanaolia, mwanamke ana tabia ya kulia mara mbili. Mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Yaani mwanamke analia ndani kwa ndani, anaficha machozi yake ili dunia isione machozi yake, ili jamii isione machozi yake, wala watoto wasione machozi yake. Analia ndani kwa ndani. Anayetambua machozi ya mwanamke labda mtoto mchanga anayenyonya. Wataalamu wa saikolojia wanasema mama ambaye ana hasira sana, mama ambaye ameumizwa sana nafsi yake, ule uchungu wake kama ananyonyesha, yale maziwa yake yanatoka yakiwa machungu. Mtoto mchanga anakataa manyozi ya mama yake. Ni mtoto mdogo, lakini akipewa hanyonyi kwa sababu ya uchungu wa mama yake. Mtoto mdogo ndo anatambua uchungu wa mama yake. Lakini mwanamke akiudhiwa sana, unamkuta analia nje. Ukimwona mwanamke anatokwa na machozi nje, Basi tambua huyu mwanamke kashalia ndani kwa muda mrefu sana, hivi sasa anatoa machozi nje tena. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wamefanyiwa vitu vibaya mpaka ikafikia hatua ile chupa ya machozi imekauka kabisa kabisa. Ndio maana kuna chozi la mwanamke linamrudisha mume aliokimbia familia. Yaani mwanamke machozi yake yana balaa kubwa. Utamkuta mume kaitelekeza familia. Kila mwanamke anayejaribu kuoa hakai naye anamsumbua. Utaoa dunia nzima mpaka utarudi kwake. Hata kuna baadhi ya vijana kila akiingia ndani ya ndoa inaharibika, kila akijaribu hivi, kumbe kuna binti mtaani amemfanyia uchafu, amemtelekeza. Yale machozi yanamsindikiza huko aliko, hatulia hata na mke wake wa ndoa. Kumbe kuna binti mtaani, unaona ushamaliza, machozi yale yanakusindikiza. Sasa tukaambiwa, ndugu zangu, tuchunge sana machozi ya hao wanawake. Wanawake hawa wametulea kwa shida sana. Mwanamke mmoja alikuwa amekaa na mume wake, wanaangalia kitoto chao kinapita. Mama anamuuliza mume, huyu mtoto ni wa nani? Na huyu mtoto hasa akikuwa mtumikie nani zaidi? Baba akasema, huyu mtoto wangu mimi, na mimi aniheshimu zaidi kuliko wewe, kwa sababu mimi mtoto nimembeba mgongoni siku nyingi, baba huyo, na siku nikaamua kumzaa, nikamuingiza katika uterus yako, katika fuko la uzazi, ukalelea baada ya miezi 9 ukaletea mwanangu. Kwa hiyo huyu ni mtoto wangu. Nisingekupa hiyo mbegu usingekuwa na mtoto kama huyu. Kapime DNA utaona ni damu yangu. Yule mwanamke akateremsha machozi, asema, ni kweli mume wangu, huyu mtoto wewe umembeba mgongoni, lakini wewe umembeba kwa uwepesi, na hata siku ya kumzaa ulimzaa kwa starehe zako, ulikuwa ukistareheka ndo unazaa. Lakini mimi wakati nambeba huyu mtoto nilimbeba kwa uzito mkubwa, wahnan ala wahn. Na siku ya kumzaa wa wada'tuhu kurha, limzaa kwa shida, nusu nife siku namzaa huyu mtoto. Yule baba akatokwa na machozi, akamkumbuka mama yake mzazi, akamwambia kama alivyosema Mtume, uheshimiwe mara tatu mara tatu mara tatu, mara ya nne ndo niheshimiwe mimi. Yule mama akasema, ni kweli, lakini mume wangu nikupe kisa. Ambia nipe kisa. Ambia kuna mchungaji mmoja aliingia porini. Alivyoingia porini akakuta simba kamuua mbwa mwitu, na yule mbwa mwitu kaacha kitoto kichanga. Yule mchungaji akaona huruma, akakichukua kile kimbwa mwitu akarudi nacho nyumbani. Akamwambia mbuzi wake mmoja, wewe unanyonyesha hichi kitoto, kifanyie ihsani kikue. Ukimnyonyesha mwanao na huyu naye pia mnyonyeshe, usimwache. Kile kitoto cha mbwa mwitu kikanyonya kwa mbuzi mpaka kikawa kikubwa. Mchungaji anasafiri, anamwambia yule mbwa mwitu, mimi nasafiri, naomba umuhifadhi mama yako, umuheshimu mama yako, hujakuwa isipokuwa ni fadhila ya huyu wewe, usije ukamla mama yako. Akaondoka zake. Anarudi safari, anamtafuta mbuzi hamuoni, anamuona mbwa mwitu amejaa damu mdomo mzima. Akaambia, yuko wapi mamako? Ai akalti ummuki, usije ukawa umemla mamako wewe. Akasema, we mzee, naona mna matatizo. Tokea lini wewe umeona mbwa akawa mama yake mbuzi? Unaniweka na kitoweo? Nimemshambulia tena, nilimla kwa ukatili mkubwa kabisa. Yule mwanamke akamwambia mume wake, huu ndo mfano tunawalea sisi watoto, ihsani yao hata kutukumbuka, kututilia dua tukifa, tukiwa hai hawana msaada na sisi, wanatutafuna. Bali binadamu wamekuwa ni zaidi ya mbwa mwitu wanavyotufanyia. Mama mmoja akawa, mama huyu ni mjamzito, ana mume wake, mume wake akafa. Baada ya kuwa mume wake kafa, akalea mimba yake peke yake, Akamzaa mtoto wake ambaye mtoto huyu alikuwa jicho moja ni chongo, jicho bovu. Mama anamlea mwanaye kwa mapenzi makubwa. Siku hiyo anampeleka madrasa kama hivi, watoto wenzie wanamzomea, wanamcheka, wanamwambia angalia huyu jamaa na jicho la shetani. Ile kauli ile si nzuri kwa watoto. Yule mtoto akarudi chuo akiwa analia, anaambia mama yake, mimi najua mama ni yatima, unalea peke yako, lakini mimi madrasa siendi kwa sababu nachekwa, naambiwa mimi jicho langu baya kama jicho la shetani. Mama anamwambia mwanaye, mwanangu, jicho lako ni zuri, halina ubaya wowote, nenda madrasa. Akienda anachekwa tena, anarudi analia. Angalia mama huyu akamchukua mwanaye akaenda naye mpaka kwa daktari wa macho, akaambia daktari, naomba kwa hisani yako uning'oe mimi jicho langu, alafu ili jicho langu zuri mwekee mwanangu afurahie maisha, na hilo la kwake hilo niwekee mimi katika macho yake. Nataka mwanangu afurahie, kuambiwa ana macho kama shetani inaniuma mimi. Mama akatolewa jicho lake. Angalia mama daraja yake. Mtoto akapachikwa, mama limekaa shimo tu. Mtoto huyu akasoma, baadaye akapata sababu za kwenda nchi ya Marekani kusoma zaidi. Yaani alipata bahati, mama anamwombea mwanaye, anamwambia nenda Marekani ukasome, dua zangu zote nimekuwekea mwanangu, mimi ni mamako, wewe una radhi zangu, utafanikiwa, utanikomboa, kasome mwanangu Marekani. Mtoto wa maskini, mtoto wa yatima anakwenda Marekani. Kufika Marekani akapata pesa nyingi, akaoa mwanamke wa kizungu. Shukurani ya mwanzo kwa mama yake, kabloki simu ya mama yake, hataki mawasiliano na mama yake mzazi. Wanawake wanalia kwa mangapi? Yaani kuna watoto wengine wana umri mdogo, wallahi wameteremsha wazazi wao machozi. Mimi nishawahi kukutana na binti, nikaoneshwa binti huyu alimtia kofi mama yake. Kiburi cha kiasi gani hiki? Alivyobloki simu ya mama yake, mama akatafuta tafuta visenti, kapanda ndege kaenda Marekani. Senti zenyewe anaomba misikitini. Mama hataki utajiri wa mwanae, tumbo la uchungu linamuuma, mwanangu yuko hai au kafa? Kufika pale akaambiwa mwanae mtaa anaokaa. Kufika kugonga mlango, wakatoka wajukuu zake, watoto wa yule bwana, mashombe shombe hivi wa kizungu na Kiswahili. Ile kutoka mbeleni pale, walivyomuona yule mama na alivyokonda na alivyochoka na lile jicho lake, wote wakalia wakakimbia ndani, wanamwambia baba yao, tumemuona shetani kasimama mlangoni. Kajisikia vibaya, akatoka mwanaye ambaye anategemea atamtetea huyu. Alivyotoka pale akamtukana mama yake, akaambia shetani mbaya wewe, unaona ulivyokuwa na sura mbaya mpaka unatisha wanangu, alokuambia unifuate huku mimi nani wewe? Nitakuua, utamfuata mumeo kaburini, nenda huko huko ulikotoka. Yule mama alipandwa na presha, akadondoka, akazimia pale pale. Anamtizama mama yake, anamtemea mate. Dereva teksi anakuja, analia, anambeba yule mama, anamtia ndani ya gari, anakwenda naye mpaka alivyokwenda naye hospitalini. Mama akawekewa drip, akaamka. Alivyoamka roho ikawa inamuuma, haamini kilichotokea. Pale pale kwa mawazo akapooza, akapata kiharusi. Dokta akamwambia, unawaza sana mama, moyo wako unaungulika, haya mawazo sasa ubongo wako umechanganyika na damu, utakufa. Mama akasema, najua mi sirudi Tanzania, nakufa hapa hapa, lakini dokta, naomba unipe peni na karatasi niandike wasia, mumpelekee yule mwanangu, lakini msimpe mpaka nife. Akaandika wasia, mtoto wake akapelekewa. Alivyopelekewa ule wasia unasema hivi: ama baada ya barua yangu hii fupi, mwanangu, nashukuru sana kwa kuniita mimi shetani, lakini wewe hujui hili jicho unaloliona baya si langu, hili lako. Ulivyokuwa mdogo wewe Wenzio walikuwa wanakucheka, ulizaliwa na kilema. Mimi nikaenda kutoa jicho langu zuri kwa mapenzi na huruma ukue, nikaekewa mimi jicho lako bovu, hili la kwangu zuri ukaekewa leo wewe, ili ufurahie maisha yako, ukaoa mzungu, ukanisahau mimi. Leo mimi unaniita shetani. Nashukuru, endelea kuishi na watoto wako wasiokuwa mashetani. Mimi nilokuwa shetani na kufa, lakini unaoniwa ni wewe. Kwa hiyo mimi ninachokuambia, waila liqa yauma yujma'u Allahu lawwalina wal akhirin, tutakuja kuonana siku ambayo Allah atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika dunia kama hii. Yule bwana anaipata barua ya mama yake, wenda azimu umemjaa. Alikimbia mbio, anakuta mama yake ndo anazikwa. Ndugu yangu Muislamu, siku zaidi kama hizi marehemu kule kaburini huwa wanatoka wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, wanakuja mpaka katika majumba yetu. Wanachotuomba sisi ni dua tu, ni dua. Na mzazi anayetiliwa dua huridhika sana, hakuna kitakachomnusuru kule kaburini, mtilie dua. Mwingine mzazi wake ana miaka 20 kaburini, hujui hata hali yake inamkuta kule kaburini. Leo umekaa na familia yako ukifurahi, mkibadilisha chapati na vitumbua, umemtilia mzazi wako dua wewe? Wazazi wanatuhitaji wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa, hasa mama zetu. Wateteni wanawake, mtafanikiwa ndugu zangu Waislamu. Sasa leo ni siku ya Idi, sio siku ya majonzi, japo ni maneno ya hisia, lakini sisi kama mashekhe wasemaji lazima tuwatetee wanawake, kwa sababu leo jamii ya Kiislamu wanawake wanavyofanywa ndani ya majumba utashangaa. Na haya nimeyasema kwa mapenzi kwa wanaume, kwa sababu mwanaume yoyote anayesimama vizuri na mke wake Mungu anambarikia. Maneno la mwisho, tumekuja pia na dawa za maradhi mbalimbali. Hata hapa tumekuja nazo, hatutoweza kuzifungua. Kesho tutakuwa pale Mvumoi, Ijumaa tutasalia kwa Mashai. Kwa hiyo yule mtu ambaye ana mafua, ana matatizo ya arthritis, mifupa inamsumbua, ana matatizo ya ngirimaji, ana matatizo ya madonda ya tumbo, wallahi tumekuja na dawa za kweli. Na kuna watu hawaachi kurogwa humu, basi pia vile vile tumewabebea zawadi hizo. Kwa hiyo mtu anaweza akasogea akapata huduma hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu walitupigia simu wakiwa mikoa mbalimbali kama Tanga mjini na sehemu tofauti, kama wapo watu wa mbali, lakini hivi sasa kabla hatujaondoka basi watuone, na kama hawapo watakapo tutafuta waelekezwe pale Mvumoi. Lakini inshallah mwakani au baada ya miezi kadhaa maulidi zitakazokuwepo hapa, tutawasaidia Waislamu, tutawaombea dua bure, tutawatibia mambo mbalimbali na faida itapatikana inshallah khairi. Baada ya hapo tia nia, tuombe dua. Na we mwanamke uliokuwepo hapa hivi sasa nikiomba dua, jitahidi kutoa machozi ya furaha, muombee mumeo, Mungu amridhie. Muombee mumeo ili Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie maisha. Na nichukue fursa hii, tusameheni bure, Allah atakulipeni. Msio watu wa kulaani laani, Mungu anasikiliza haraka sana dua zenu. Tuhurumieni. Na sisi kina baba vile vile tujitahidi kukaa kwa wema, kwa sababu leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha. Kila mmoja atafute njia ya kwenda kuingiza furaha kwa mke wake. Mnaona nilivyozungumzia wanawake, hata sijajua kama ningelia. Unaona nimelia sasa. Nawaonea sana huruma wanawake. Mimi ni mtu wa counseling jamani. Mimi usinione hivi, mbali ya udaktari ni mtu wa ushauri wa jamii. Kwa hiyo Mungu amenikunjia hii jamii na experience kubwa, napata kesi nyingi sana, mpaka zingine hata hazilingani na umri wangu. Wanawake wanalalamika hatari. Tena ajabu nyingine unakuta ni wanawake wa mashehe, wanawake wa maustadhi, kutelekezwa, kusukumwa, kufanywa kadha na kadha. Sasa nilivyosema hivi, si kwamba watu wa kurushaga ndio tabia zao, isipokuwa nyinyi wa baba mnazaa, binti yako akifanyiwa haya huwezi ukaridhika. Kwa hiyo kuna baadhi ya wababa wanasema kama alimuona binti, ni leo tu msikiti wa Ijumaa nilivyosalisha Idi leo, mzee wetu mmoja kanifuata, yani hiyo ndio salamu ya mwanzo, ambia shekhe, nashukuru binti yangu kadha kadha, kwa sababu binti yake namfahamu na alomuoa ni mtu wa karibu yangu, amelalamika binti yake alivyotelekezwa. Kwa hiyo kuna wazee wengi hapa wanaugulia ndani mabinti walivyofanywa vibaya. Kwa hiyo lazima tuseme, Lazima tuseme ili mambo kukaa vizuri inshallah.
Unaangalia Al Kheri Online TV.